Mheshimiwa Spika, tukifika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pamekuwa na kadhia hii ya kupunguzwa wa sukari. Haioni serikali imefika wakati ipunguze punguzo hili ili kulinda wananchi, ukizingatia wananchi ndio walioweka serikali hii madarakani? Na si aibu viongozi wetu Zanzibar au marais wetu mara nyingi kafika mwezi mtukufu wa Ramadhani huondoa ada hii, na Tanzania bara imeiga mambo mengi kutoka Zanzibar, ikiwemo vyama vingi vimeanzia Zanzibar, haki za binadamu zimeanzia Zanzibar, matumizi ya dola yameanzia Zanzibar. Si aibu kuiga? Je, haioni imefika wakati kuiga formula hii? Mara kadhaa unalinda viwanda, viwanda hivyo haviwezi kulindika wakati huu. Lakini la pili, tumo kwenye tume ya Afrika Mashariki, lakini mpaka leo bidhaa za Zanzibar haziwezi kufika kwenye soko hilo mpaka upitie Tanzania bara. Je, haijafika wakati Tanzania bara mkatamka kwa Zanzibar sasa hivi isiingie katika soko hili?
Nimeeleza kwa nini sukari inayozalishwa Tanzania bara inakuwa na gharama kubwa. Nimesema tumeamua kusimamia viwanda hivi ili tuweze kuzalisha ajira. Sasa kuhusu kupunguza, nimeeleza kwamba ushuru kwa makubaliano yetu ya East Africa ni 100%. Tumepunguza kutoka 100% kuja 25. Tumeshapunguza kuja 25%. Kuhusu bidhaa ya Zanzibar, kama kuna mfanyabiashara na matatizo awasiliane na waziri wa Zanzibar ambaye mimi na sekretarieti inawasiliana naye. Mimi Zanzibar sina matatizo, bidhaa zinakuja zinaingia nchini. Kama mtu afati viwango ana matatizo yake, lakini TBS ya Tanzania bara na viwango ya Zanzibar wanawasiliana. Haya mambo madogo madogo muyawasilishe kwa watendaji kule na watendaji watayashughulikia.
Zanzibar kuna kiwanda cha sukari kinazalisha na kinauza sukari ile kwa 65,000 na hawaagizi sukari kutoka nje. Wao wamewekeza, wanazalisha sukari, wanauza 65,000 kwa wananchi wa Zanzibar. Swali la msingi ni kwamba viwanda vyetu vya bara kwa nini hawawezi kutushushia bei saa hizi? Na ushahidi kamili ni huu ambao ninatoa na bunge hili lisikie sasa hivi, ni kwamba sukari sasa hivi katika soko la dunia linauzwa kwa bei ya shilingi dola 390. Ukilipa kodi ya asilimia 25 na VAT asilimia 18, sukari hiyo inasimama kwa bei ya 65,000. Leo Watanzania tunalanguliwa kwa kuuziwa sukari hiyo 110,000. Kwa misingi gani? Na hapa hapa tuliomba cost of production ndani ya bunge hili wakati naibu waziri akiwa Malima. Toka mwaka ule mpaka leo cost of production ya viwanda hivi hatujaletewa ndani ya bunge hili jamani.
Gharama za uzalishaji kwa viwanda vya bara ziko juu kuliko Zanzibar. Naomba, nimepewa muda, muache niwaeleze.
Zanzibar sukari haitoshi kwa.
Naomba niwaeleze, hili swala sio rahisi namna hiyo mnavyofikiria. Ndiyo, sio swala rahisi.
Kesi nyamaza.
I'm very good in talking, I can talk. Simple, rahisi. Mheshimiwa Turky, ulipopewa kibali na serikali kuagiza sukari, kwa nini wewe ukuuza bei rahisi?
Swali hili ni la msingi sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania na kwa kweli halijapata majibu. Kwa hiyo tutalipanga tena kwenye maswali ya wiki ijayo ili serikali ituletee majibu ya uhakika kama kweli wananchi wa Tanzania bara wanalazimika kulipa mara mbili ya bei inayouzwa Zanzibar kisa tu kulinda wenye viwanda. Haiwezekani hiyo. Kwa hiyo bunge linahitaji majibu ya uhakika zaidi. Chief Whip, wiki ijayo tutalipanga swali hili ili tupate majibu hasa ya uhakika nini kinachoendelea kwenye jambo hili.